Bwana ponye maisha yako unaposhangilia. Haleluya. Chukua neno la Bwana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tukiwa tumesimama, tutainua kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 4 kuelekea ule wa 13. Pia tutakuwa katika kitabu cha Kutoka, Kutoka mlango wake wa 7, tutauchukua mstari wake ule wa 7 na kuelekea ule wa 11. Katika Matendo ya Mitume, tuende katika usomi wa Matendo ya Mitume mlango wake ule wa 8 mstari wa 4. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyokuwa yananenwa na Filipo. Walipoziona wakasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu ziliwatoka watu wengi waliopangawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza, viwete na vipofu wakaponywa. Ikawa furaha kuu katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wote wakamsikiliza tangu mdogo hadi mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza mkuu wa Mungu mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwona Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo akishangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Neno langu ni lile kwenye mstari wa 12, lakini walipomwona Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Tumalizie katika Kutoka, utaliona neno lakini. Kutoka mlango wa 7 na kuanzia mstari ule wa 8. Bwana kanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyieni miujiza, ndipo utamwambia Haruni, shika fimbo yako ukaibwage chini mbele ya Farao iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya hivyo kwa mfano kwa uganga wao, wakazibwaga chini fimbo zao.
Nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Rudia hapa, inasema lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikilize kama Bwana alivyosema. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Shangilia neno la Bwana. Shangilia neno la Bwana. Kama uko hapa, shangilia neno la Bwana. Kama uko kwenye ibada hii, shangilia neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tulia. Nataka niongee juu ya fimbo ya mamlaka ambayo imepewa kwa kanisa. Haleluya. Fimbo ya mamlaka. Fimbo ya mamlaka ambayo imepewa kwa kanisa, imepewa kwa waliokoka, imepewa wana wa Mungu. Fimbo ya mamlaka, fimbo ambayo Mungu akampa Musa pamoja na Haruni kwamba katika fimbo hii mtaenda kwa Farao. Kwa Farao mtaenda mikono mitupu, mtaenda na fimbo, na ile fimbo itakuwa tayari, itafanya mambo mbele ya Farao. Ile fimbo itasimama nanyi, ile fimbo mtaipiga chini, ile fimbo itageuka, na Farao ataamini kwamba mmetumwa na mimi Mungu. Haleluya. Kwa ufupi, fimbo inamaanisha mamlaka. Kwa ufupi, fimbo inamaanisha uongozi au inamaanisha utawala. Kila mtawala anapotawala anapewa fimbo, anapewa gongo, na lile gongo linakuwa anasimama nalo kwa kuliongoza taifa, yaani kiti cha uongozi au fimbo ya mamlaka. Hata wenye kuendesha mahakama makubwa ya Kongo, hata ya dunia, hata ya Butembo, muendesha mashitaka wa hapa ana fimbo fupi ambaye anapewa ya kuongoza mji katika sheria. Muendesha mashitaka hata wa Kongo kule Kinshasa anapewa fimbo au gongo inayomaanisha yeye ana mamlaka. Hata rais wa nchi, rais wetu wa nchi amepewa fimbo ya uongozi, aliongoze taifa kwa miaka 5 na achaguliwe tena aliongoze kwa miaka mingine 5, lakini anapewa fimbo ya mamlaka, na hii fimbo ya mamlaka anaiongoza taifa nzima, manake ana neno juu ya mipaka yote ya Kongo. Bwana asifiwe. Ana mamlaka juu ya warefu na wafupi, juu ya majimbo 26 zinazokuwa chini ya nchi ya Kongo, ziko chini ya fimbo ya uongozi aliyonayo. Nataka niongee fimbo ili uelewe. Sasa Mungu akawa na mpango wa kuiondoa Israeli katika nchi ya utumwa au katika nchi ya Misri ya Farao. Na Farao alikuwa na fimbo ya mamlaka. Farao alikuwa na fimbo ya mamlaka. Katika ulimwengu wa mwili alikuwa na majeshi, alikuwa na mahakama makubwa, pia alikuwa na wachawi na waganga na wafumu ambao kwa ulimwengu wa roho walikuwa wanamsaidia kwa kuweza kutengeneza vitu ambavyo ni vya kiroho katika ulimwengu wa kichawi. Sasa ndio uelewe, Mungu naye sasa akamtokea Musa. Musa amezaliwa tu katika kabila la Lawi. Musa amezaliwa wakati ambapo wanaume wanachinjwa, wanauawa. Musa amezaliwa wakati taifa la Mungu liko katika utumwa, Lakini Mungu alinena na Ibrahim ya kwamba baada ya miaka 400 nitawakumbuka Waisraeli na kuwarudisha katika nchi yao ya Kanaani. Kwa hiyo sasa Musa alikuja kuzaliwa wakati miaka 400 imeisha. Shangilia neno la Bwana. Ninamwona mtu hapa ambaye amezaliwa wakati ambapo miaka ya utumwa wa jamaa imeisha. Haleluya! Miaka iliyoandikiwa juu ya dhambi ya jamaa imeisha. Umetokea wakati jina la Yesu Kristo limehubiriwa katika ukweli wake wote. Wewe umepata neema, wewe umebarikiwa kuzaliwa wakati Yesu amemwanga damu yake kwa kukomboa mwanadamu. Shangilia Jehova. Kwa ajili ya hii utasamehewa, na kupitia wewe injili itaingia katika familia. Haijalishi utumwa umedumu muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo, miaka ya utumwa, miaka ya dhambi, miaka ya mateso imeisha katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa, alete makofi kwa Bwana, alete makofi kwa Bwana. Shangilia Bwana. Miaka ya dhambi, miaka ya dhambi imeisha. Ni miaka ya kutumikia Bwana katika maisha yako. Sasa Mungu akawa amemuita Musa ili aende kwa Farao. Sasa Mungu naye akaamua wale wanaotawaliwa na Farao, Musa watoe kwenye mikono ya Farao awapeleke kwenye kusudi la Mungu. Sasa Farao ana fimbo za uongozi. Farao ni kamanda mkuu wa nchi. Farao ndiye namba moja katika nchi ya Misri wakati ule. Sasa Mungu akamtokea Musa. Musa akamwambia Mungu, mimi sina uzoefu wa kunena na sitaki kuenda. Lakini Mungu mwisho akamwambia Musa, nimeona ya kwamba ni wewe umezaliwa wakati ambapo lazima watu waondolewe kwenye utumwa. Nimeangalia makabila za Israeli, nimekupende Musa, haleluya, nimekuchota kidole Musa, ni wewe utasimama, utakomboa Israeli. Mungu akikushota kidole, haijalishi hujui kuongea, haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi nani alikuzaa, haijalishi ulizaliwa na kahaba, haijalishi ulizaliwa na wazazi wawili, haijalishi umezaliwa katika mazingira ya aina gani, ufako wa Bwana, neema ya Bwana inatosha kwa maisha yako. Neema ya Bwana ni cheti cha kutosha ndani ya maisha yako. Haleluya! Mupe Bwana makofi, kwa sababu Bwana hachagui kwa ajili ya sura. Bwana hachagui kwa ajili ya sura, au kwa ajili ya urefu, au kwa ajili ya urembo. Anachagua kama Bwana viumbe vyake anavichagua kama anavyotaka. Inua makofi zaidi ya pale, inua makofi zaidi ya pale. Hata wale wanaotufuatilia wasikie makofi yako katika jina la Yesu. Sasa niende kwenye kiini cha neno langu leo. Naongea kuhusu fimbo ya mamlaka. Fimbo ya mamlaka. Sasa ufalme wa Mungu ikawa imemchagua Musa, na ufalme wa Mungu inaielewa dunia. Ufalme wa Mungu inawaelewa watu. Ndio maana ikampa pia Musa fimbo. Sema fimbo. Na hii fimbo Mungu akamwambia, mtakapofika kwa Farao mtapiga ile fimbo chini, na ile fimbo itageuka kuwa nyoka mbele yake, na itamaanisha atajua ya kwamba muna mamlaka. Atajua ya kwamba kuna kitu kiko nyuma yenu. Haleluya. Kwa sababu mwenye mamlaka huwa anatoa vitu. Fimbo ya uongozi sio tu kukaa, inatoa maamuzi. Sasa Musa wakawa amekubali Na akaanza safari na wakaenda. Ndio Mungu katika ile mstari ule wa 8, maandiko nasema Mungu akamwambia Musa, mtakapofika kwa Farao, utamwambia Haruni, weka fimbo chini naye itakuwa nyoka. Farao anajua mamlaka, atakapoiona ile fimbo imegeuka nyoka, atajua ya kwamba wewe si wa kawaida Musa. Haleluya! Wewe si mtu wa kawaida, umetumwa na Mungu, umetumwa na mimi. Wakaenda wakapiga fimbo zao chini. Walipozipiga chini ikawa nyoka fimbo yao. Farao naye akashangaa, akatafsiri na kuona kwamba kazi hii ambayo Musa anayo kuna mtu amemtuma. Lakini akasema maana yake naona kwamba ni vita. Akawaita waganga, akawaita wachawi, akawaita wenye akili, akawaita wamazishe, akawaita wafrima, akawaita wote ambao wanamwabudu shetani waje pale mbele ya Musa kwenye uwanja wa Misri, uwanja wa kitaifa. Wakaweka fimbo zao chini, nazo zikawa nyoka. Maandiko nasema wakafanya uganga. Walipotengeneza uganga, walipotengeneza madawa, madawa zikaleta fimbo zikawa nyoka, na zikawa nyoka nyingi sana katika ule uwanja. Sasa Farao akamwambia Musa, unaona wewe umeleta fimbo moja, mimi nimeleta nyingi. Haleluya, haleluya. Biblia inasema lakini fimbo ya Haruni kainuka, ikaanza kusikula zile nyoka nyingine baada ya nyingine. Haleluya. Fimbo ya Haruni ikaanza kusiokota zote na kuzimeza, na Musa Haruni akaichukua ikabaki fimbo. Haleluya. Perte kubwa ikaingia kwenye madhabahu za wachawi. Haleluya. Lazima injili ipate neema, itahubiriwe kwa nguvu katika Butembo, ili fimbo za walozi, fimbo za kutime, fimbo za kikabila, fimbo za kuzimu zimezwe leo katika jina la Yesu Kristo. Ninahubiri tarehe ya leo ya kwamba fimbo za wachawi walizoziweka mbele ya maisha yako zitamezwa leo, zitamezwa leo. Fimbo za wachawi, fimbo za wafumu, fimbo za walozi, kila ugonjwa iliyowekwa juu yako, iliyowekwa juu ya kazi yako, iliyowekwa juu ya watoto wako, iliyowekwa juu ya mipango yako, fimbo ya wachawi, Biblia inasema fimbo ya wazalimu haitakaa kwenye fimbo ya wenye haki. Yesu ndiye fimbo yetu, Yesu ndiye fimbo yetu, Yesu ni mti wa uzima, Yesu ni mti wa uzima. Ile fimbo ya Musa ilitafsiri ya kwamba fimbo kubwa itakuja kwa jina la Yesu. Mutakemea mapepo kwa jina la Yesu, mutanena kwa lugha mpya kwa jina la Yesu, wagonjwa watapona kwa ile fimbo, injili itahubiriwa. Ayayayayayaya, ayayayayaya, prokoriboshika raboshika baba, kwa jina la Yesu injili itahubiriwa. Filipo akaingia Samaria. Alipoingia Samaria, Samaria ilikuwa chini ya kivuli cha wachawi. Kulikuwa mchawi moja alikuwa amepewa jina Simoni. Simoni alikuwa ni mtu wa ajabu, na kwa uchawi wake alifanya mademonstration mbele za Wasamaria, alifanya maonyesho mbele ya Wasamaria, na yale maonyesho yakahimiza Wasamaria, wakasema huyu ni uwezo mkuu wa Mungu mkuu. Walipoziona ishara ambazo Simoni alifanya, kwa mfano anaweka mti inatokea huku, watu wanashangaa. Anageuza mawe kuwa biskuti, watu wanashangaa. Watu wakashangaa kuona huyu Simoni. Watoto, maandiko yanasema kuanzia wadogo mpaka wakubwa, watoto walimwamini Simoni na watu wakubwa, wazazi wao, mji yote ya Samaria, taifa la Samaria, Biblia inasema akalishangaza kwa njia ya uchawi wake.
Akalishangaza kwa njia ya uchawi wake. Unajua, shetani anapotaka kufunga mji, anainua wachawi, anainua wafrima, anainua waelimineti, anainua waroskrua, anainua maikari, anainua marabu ndani ya mji, anainua hata waurano wapandishao wafu. Kazi ya hawa ni kuita mizimu. Kazi ya hawa ni kuita mizimu, na kazi ya mizimu ni kutatiza mji, ni kutatiza maisha ya watu. Haleluya! Kazi ya mizimu ni kuharibu mipango ambayo watu wanaweka, ni kuleta laana katika mji. Kwa hiyo adui shetani anapotaka kuharibu, kwa mfano jamaa, anainua mtu mmoja kwenye jamaa, anaenda kwa wachawi kununua mapepo, anaenda kwenye wachawi kununua madawa, na zile madawa zinaifunga jamaa, na zile madawa zinaanza kuongea juu ya jamaa, kwa sababu yeye pengine ndiyo kiongozi wa jamaa. Kwa hiyo anamwacha Mungu na kwenda kwa walozi wampe madawa, pengine za fedha, pengine za kupendwa, pengine za kuhusisha, au pengine anachukua mapepo imsaidie juu ya biashara au juu ya maisha yake. Shetani anapotaka kufunga jamaa, anaongoza watu kwenye njia za uchawi. Hasa Simoni akawa ameenda kununua mapepo kwa shetani. Amefuga mapepo katika nyumba yake, na yale mapepo yakadanganya macho ya Wasamaria, na yale mapepo yakawadanganya Wasamaria, wakaona vitu ambavyo anafanya kwa mapepo wakavishangaa. Sasa Filipo akashuka Samaria, akashuka na jina la Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema Filipo akashuka Samaria kwa neno la Bwana, akashuka na jina la Yesu, akazihubiri habari njema za Yesu Kristo. Biblia inasema Filipo akaanza kukemea mapepo, zikatoka watu wengine waliopooza wakatoka ndani ya kupooza, wengine waliopangawa na mapepo zikapiga kelele kwa sauti kubwa. Hasa kwa sababu Simoni ndiye alikuwa mfuga mapepo, akashangaa alipokutana na Filipo, akajaribu Filipo ikashindikana. Ndipo mapepo zikalalamika, zikamwondokea, na mji yote ikaamini ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi. Haleluya! Mji wa Samaria waliposikia habari njema ikihubiriwa na Filipo, Biblia inasema wakaamini. Walipoona ishara, walipoona maajabu, walipoona uponyaji, walipoona nguvu za Mungu, walipoona watu mapepo zikiwatoka, wale waliopooza wakiwa wanasimama, wale walioonewa na mapepo wakiwa wanainuka, wale waliogonjwa wakainuka kwenye vitanda vya magonjwa, wakaamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Haleluya! Injili na uwezo ya kubomoa wachawi. Haleluya! Injili ni Yesu Kristo. Filipo alitembea na fimbo, na ile fimbo ni habari njema, na habari njema ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndiye Filipo akapiga Simoni. Hakuna mtu angeweza Simoni kama sio fimbo ya Mungu. Haleluya. Hakuna mtu ambaye angeweza kuzuia Simoni, lakini injili ikakomesha propaganda zake. Injili ikaondoa kiburi chake. Injili ikasambaratisha madhabahu yake. Injili ikaondoa mizimu juu ya maisha ya Simoni. Simoni akajikuta hakuna mtu wa kwenda kumsikiliza, hakuna mtu wa kumwelekea tena. Naye akaja kwa Filipo kwamba Filipo, niombee, mapepo zikaondoka. Haleluya! Wachawi lazima nao waitie Yesu kwenye maisha yao. Popote walozi wako, ninapofundisha saa hii, sifundishe ili maneno haya yaishie hapa. Nafundisha Butembo ya kwamba walozi wa Butembo, warozi wa Butembo, Wafu, kila ibada za wafu, kila ibada za giza ndani ya hii mji zitamezwa leo. Ninapoiomba, ninapohubiri, ninamaanisha sipige hewa, sipige hewa. Ninajua Yesu yuko nyuma ya neno lake, alitimize Butembo, alitimize kwenye maisha yako, alitimize kwenye nyumba yako. Ayayayaya, jina la Yesu litakula majina yote, majina yote wachawi, majina yote wapiga ramli, wote wapandisha wafu ndani ya hii mji lazima wachanganyikiwe. Watu wanaotembea na hirizi kwenye viuno vyao, naomba Mungu moto wake ukashuke juu yao. Naomba Mungu ukashuke. Tunataka viuno vya watu, saka meza watu, mifuko ya watu iliyo na mahirizi iwake moto, mpaka moto kwenye viuno vya wanaovaa hirizi, wenyewe wanazitembelea kwenye viatu, waanze kusikia moto wa Roho Mtakatifu ukitembea na kuchoma saka meza. Sema ndio, sema ndio. Hii ndio Injili. Sasa unajua watu huwa wanasema Mungu hatendi miujiza ila wachawi ndio wanaifanya. Unajua mji wetu wa Butembo ni mji wa hatari, kwa sababu walio na Biblia ndio wa kwanza kupinga miujiza ya kimungu. Na hapa ndiko shetani alikotuvamia. Alikotuvamia. Haleluya. Nikiwauliza hapa kwamba mnaamini wachawi wanaweza wakaruka kwenye ungo, watu wote watasema ndio, si ndio? Bila semi na watu wote wanaogopa wachawi. Mnajua kwamba wangapi wanajua walozi wako duniani? Wako hata Butembo walozi. Unaamini tu na mnawaogopa tu, si ndio? Lakini tukisema Mungu anaweza, watu wengi wanashakia. Watu wengi wanashakia. Lakini sikia neno la Mungu. Miujiza ya wachawi waliifanya, lakini Biblia inasema lakini fimbo ya Haruni ikameza miujiza ya wachawi. Haleluya. Inabidi jina la Yesu limeze hii miujiza ya uongo, ya walozi, ya wamazishe, hata kama wakitumia madawa, lakini jina la Yesu lifagie na kuefase kila trase ya miujiza ya walozi. Hatuwezi hubiri injili kavu, injili iliyokauka. Tunakataa injili iliyokauka. Mungu tunayemhubiri yuko hai. Kwa nini tuamini wachawi wako lakini tusiamini Mungu yuko? Kwa nini tusiamini kwamba Yesu anaokoa na kuweza lakini tunaamini wachawi wanaweza? Hapo ndiko tulipopata shida. Kanisa la leo limesahau ya kwamba Biblia inasema fimbo lako na gongo lako vinanifariji. Unaniandalia meza mbele ya watesi wangu na kikombe changu kinafurika. Wema na fadhili za Bwana zitanifuatilia kila siku zote za maisha yangu, na nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sikia ni tafsiri. Gongo na fimbo lako vinanifariji. Mungu aina yake ya kufariji, analituma neno lake. Katika Zaburi anasema walipokuwa wanakaribia kuangamia, wakainua maombi. Walipoinua maombi, Mungu akalituma neno lake likawaponya, likawafariji, wakafikia kwenye bandari walioitamani. Haleluya! Wakafikia kwenye malengo za maisha. Walipokuwa wamezuiliwa, wakaliita jina la Bwana, na jina la Bwana likashuka likawaokoa. Haleluya! Manake gongo la Bwana ni neno la Bwana. Neno la Bwana ni mti wa uzima, pia tena ni mkate kwa kufariji watu. Neno la Bwana ndio linaweza likakufariji. Neno la Bwana ndio linaweza likakuokoa. Neno la Bwana ndio linakutoa kwenye mateso. Ndio unasikia Yesu anasema, Roho wa Bwana ni juu yangu, amenituma kwa maskini niwape habari njema, na wafungwa wafunguliwe, na vipofu waone, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Ili ufarijike, unahitaji Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Haleluya! Kwa sababu yeye ndiye mfariji. Gongo na fimbo ndivyo vinanifariji. Neno la Bwana mahali fulani ni fimbo, na Yesu mwenyewe akasema mimi ni mti ya uzima, na ile mti ya uzima ikiingia ndani ya maisha yako unapata uzima. Ile mti ya uzima ikiingia kundoa yako, ndoa inapata uzima. Ile mti ya uzima ikiingia ku biashara yako, biashara inaendeka. Ile mti ya uzima ikiingia mumwili yako unapata afya. Ile mti ya uzima ikiingia kwenye miradi yako, kwenye jenese yako, utaona neema. Haleluya! Milango iliyofungwa itafunguliwa. Haleluya! Farao apende asipende, watu watatoka. Hai, hai! Farao apende asipende, watu watatoka. Wachawi wa Butembo wapende wasipende, watu wataokolewa. Injili itawafikia walio mbali na walio karibu. Roho wa Bwana ataipeleka injili, itaingia kwenye nyumba za watu. Hakuna mtu ambaye hawezi kuhubiriwa. Butembo ni mali ya Bwana, Kongo ni mali ya Bwana, Afrika ni mali ya Bwana. Yesu ndiye alikufia watu. Hai, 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 hai. Hapa, hapa, hapa. Yes. Shangilia Jehova. Mwambie jirani, injili ni uweza, injili ni nguvu. Ngoja nikwambie, injili siyo hadithi. Injili si hadithi zilizozeeka. Injili siyo masolo, maneno maneno tu. Injili inageuza mtu. Injili ni upanga. Injili ni vita. Inatenganisha watu na dhambi, inatenganisha watu na mizimu. Huyu Yesu, uliza waliokutana naye, uliza waliokutana naye. Tuulize, kanisa haiko rassemblement ya wamaskini. Kanisa sio association ya wateswa. Nani ananielewa hapa? Mahali pa maombi sio mahali pa mateso, pa watu wa kuteswa. Ni mahali pa vichwa wabarikiwa. Hujanielewa? Dunia ya leo inaamini ya kwamba kanisa ni mkusanyiko ya watu wenye kulia, watu wenye kuteseka, lakini wachawi ndio ufalme unaofanikiwa. Ulifundishwa vibaya. Haleluya. Biblia inasema mtakuwa vichwa, hamtakuwa mikia. Haleluya. Anasema kila silaha itakayoinuliwa juu ya kanisa, juu ya mama na baba aliokoka, haijalishi ni mfupi ni mrefu, haitafanikiwa. Hujanielewa? Anasema kila silaha itakayoinuliwa juu ya dada aliyeokoka haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoinuka kinyume chako itaoza katika jina la Yesu. Ndani ya kitabu cha Isaya anasema kila silaha itakayoinuka kinyume chako haitafanikiwa, na kila ulimi ya watu, ndimi za watu za kuharibu maisha yako, za kuharibu makope yako hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Kila mpango utakaoinua utazaa na kuongezeka. Neema ya Bwana itasimama na wewe. Bwana akikutuma atakusaidia. Kanisa sio mahali pa watu wa kufuna, watu wa kufuna na kuangusha makamasi, wasichana ambao wanafubala wanatumba. No, kanisa ni mahali pa warembo, watu ambao wamepata utukufu, watu ambao wamepata sura mpya, watu ambao wametoka kwenye dhambi wameingia kwenye uzima, wametoka mahali pa mauti wameingia kwenye uzima. Kanisa ni mahali pa washindi. Haleluya! Mpe Bwana makofi. Yes.
Kristo anatufanya washindi na zaidi ya washindi katika jina la Yesu. Kanisa ni mahali pa washindi. Kanisa ni kusanyiko la washindi. Kanisa sio kusanyiko la watu waliologwa. Ni mahali pa watu waliofunguliwa. Ukifika na mapepo inatoka, unafunguka. Ukifika mahali ambapo injili inahubiriwa unafunguka. Hata kama akili yako ilipenda dhambi, hata kama moyo wako ulipenda dhambi, unasikia ya kwamba roho inaingia, neno linaingia, hakuna kondere kwenye maisha yako, lakini kwa sababu Yesu Kristo amekaa ndani yako, anakupa uwezo, anameza kila hatima yote, kila roho zilizokuvuvia kwenye mapepo, kwenye maovu. Yesu anapoingia unapata mabadiliko. Haleluya! Kukutana na Yesu kuna mabadiliko, kuna change, kuna second change. Hatuwezi kubaki wale wale wakati injili inahubiriwa. Yesu ndiye yule yule jana na leo na hata milele, lakini wewe sio vile. Yesu ndiye habadiliki, lakini anabadilisha watu. Yeye ni yule jana na hata milele, lakini wewe unabadilika hata kimaisha, hata kimaumbile unazeeka, lakini Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ni mti ya uzima, yeye ni mti ya uzima kwenye majeshi, yeye ni Bwana wa majeshi kwenye wafalme, yeye ni mfalme juu ya falme zote, kwenye wenye mamlaka, yeye ni wenye mamlaka, kwenye ulimwengu ya wanyama, ai ni simba la kabila la Yuda, simba, simba la kabila la Yuda. Haleluya! Kwenye wanyama yeye ni simba, kwenye jua yeye ni jua la haki, jua la haki. Kwenye ulimwengu wa nyota yeye ni jua la haki, na nyota yake ndiyo ilianza kuvuta watu mashariki, hata bado angali mtoto, nyota yake ikaita watu toka Iraki mpaka wakaenda kule Israeli, wakaenda na dhahabu, kwa sababu nyota yake ndio ilianza kuvuta. Ingekuwa analeta umaskini, alizaliwa na wazazi maskini, lakini kuzaliwa kwake kukaleta dhahabu, kukaleta manemane, kukaleta uvumba. Kuzaliwa yako na Yesu Kristo italeta vitu ambavyo wazazi walishindwa kuleta mjamaa, lakini sababu ya Yesu ndani ya maisha yako, kuzaliwa yako na Mungu yatabadilisha jamaa, yatabadilisha familia, yatabadilisha maisha, yatabadilisha historia ya familia. Kuzaliwa na Yesu italeta mabadiliko kwenye maisha yako, kwenye akili yako, kwenye mwili wako, kwenye miguu yako. Biblia inasema alipokutana na Yesu akatulia. Haleluya! Ai, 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 ai. Roho ya utulivu inaletwa na Yesu. Roho ya kuhangaika ni shetani, ilipewa Kaini. Wasichana wenye kuhangaika, watu wenye kuhangaika bila lengo, wajukuu wa Kaini. Kaini ndiye aliambiwa utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao, kumangamanga duniani. Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Wewe sio wa kuhangaika kimawazo. Yaani unakuta kichwa yulu anahangaika, anahangaika na anashindwa pa kuanzia. Anzia na Yesu katika jina la Yesu. Anzia na Yesu. Wewe unayekosa, uanzie goshe, uanzie kuume, uanzie kushoto. Anza na Yesu tarehe ya leo, jioni ya leo. Anza na Bwana Yesu. Wewe unayejikosa, hauna msimamo, hauna mwelekeo, pokea mwelekeo katika jina la Yesu. Kila fimbo iliyokutesa imezwe leo, imezwe leo. Fimbo za walozi, fimbo za fasili ya kifamilia zinatafunwa katika jina la Yesu. Kila fimbo iliyokutawala leo lazima iungue. Kila fimbo iliyokutawala, kila fimbo iliyoamua. Niliwaambia fimbo inamaanisha uongozi. Uongozi ya mapepo inapaswa kuisha.
Ndani ya maisha yako, wakati Yesu Kristo ni fimbo yako, uongozi ya kushindwa, kila fimbo iliyonyanyuliwa juu yako ili mufe tu. Watu wa kulia hawana mabadiliko tu, mwaka baada ya mwingine hakuna mabadiliko. Ulikutana na bara Yesu, unapokutana na Yesu siku baada ya siku kuna mabadiliko kiroho pia kimwili. Shangilia Jehova, shangilia Jehova. Kuna mabadiliko ya kiroho na ya kimwili. Kila aliyekutana na Bwana, haijalishi alizaliwa maskini wala na wazazi maskini wala yeye ni yatima. Mungu anasema kama wazazi wameshakufa, mimi nakuwa mzazi. Mungu aliyeumba mbingu na nchi akiwa mzazi wako, itakuwaje? Amini Mungu. Wacha habari za watu. Watu wanaamini uchawi una nguvu, wanashindwa kuamini Mungu. Watumishi wa mapepo na shetani. Hatuwezi kuvumisha shetani. Unaamini shetani anaruka kwenye ungo, lakini unashindwa kuamini kwamba Yesu anaweza kubadilisha maisha yako, wakati shetani ni malaika. Biblia inasema shetani alikuwa miongoni mwa malaika na alikuwa ndio Lusifera. Lusifero ni kusema alikuwa ndiye mkubwa wa malaika anayesimamia sifa, lakini katika moyo wake akatamani kiti cha Bwana, na alipotamani kiti cha Bwana, wakati yale mawazo yalipokuwa katika moyo wake, bakamuprese mpaka kudunia, akajikuta duniani na watu waliokuwa wameungana naye, ndio wanaitwa mapepo, ndio wanaitwa na mashetani. Sasa wao ni viumbe. Kwa nini utaamini kiumbe kina nguvu, usiamini aliyeumba kwamba na nguvu? Ulifundishwa vibaya. Ndio maana mnapata shida katika maisha yenu. Na ukianza kuita Mungu utapata vita, lakini ukikaa bila Mungu huna vita. Kwa nini? Kwa sababu watu wasio na Mungu tayari ni wafuasi wa shetani. Kwa hiyo shetani hawezi akashambulia watu wake. Unajua kwa nini watumishi huwa na vita? Ni kwa sababu tunahubiri watu, tunawachomoa kwenye ufalme wa giza na kuwaleta kwenye ufalme wa nuru. Kwa hiyo shetani, tunapohubiri injili, nafasi ambazo alikuwa anaokipea watu zinabakia vide, alafu analeta vita juu ya maisha yetu. Haleluya. Farao alijua Waisraeli wanamfanyia kazi. Walimjengea mji mmoja wanaita Pishoni, mji ya pili inaitwa Raamsesi, miji ya hazina. Walimjengea mahazina, miji ya hazina, madepo, na zile zilimsaidia kuendelea. Uchumi wa Farao uliendelea. Kwa hiyo Musa anakuwa adui wa Farao kwa sababu hawa watu ambao mateso yao ni faida, wafanya dhambi ni faida kwa shetani. Haleluya. Kwa hiyo tunapopeleka injili kwa wenye dhambi, manake shetani anakosa wateja. Ndio maana sasa anainua wanadamu waongee vibaya kinyume cha wana wa Mungu, ili watu watishike na watu wasiende kusikiliza neno la uzima. Haleluya. Hivyo ndivyo shetani anavyotumika, kwa sababu tunamnyang'anya watu, injili inamnyang'anya watu. Unajua shetani akiweka magonjwa kwenye mwili wako anafaidika. Unajua mchawi akikuloga, mtu akikuendea kuochewa nasema mloge ule dada azeeke bila kuona ndoa, wala azeeke bila kuona kitu kwenye maisha. Sasa tukifika pale na injili tunasema kwa jina la Yesu mapepo toka, zinatoka, unafanikiwa. Ni esheke, ni maumivu kwa shetani. Amen. Ni maumivu kwa shetani, lakini kwa ufalme wa Mungu ni shangwe. Ndio maana unasikia wanasema mwana mpotevu alipotoka kulikuwa kilio kwao, aliporudi kulikuwa furaha. Lakini kwa shetani ilikuwa ni shangwe. Amen. Kwa hiyo uelewe vita yako. Unapotoka kwa shetani ndipo utaanza kuona vita kwenye maisha yako. Ndipo utaanza kuona watu Wanakutokea, wanakuambia umeenda vibaya, kuomba pana hawaombeki hivi, umeanza kusumbua watu, umeanza kutusumbua hapa kwenye kiwanja, umeanza kutusumbua usiku. Unamwambia naongea na hapana, hapana, ile ni vibaya, kwa sababu watu walishaka chawika bila kujua. Simoni amechawisha mji bila watu kujua. Halafu ukianza kuomba unakuwa adui, hata wazazi wako wasipoelewa watakuwa adui wa kwanza. Shetani atawatumia ili wapersekite maisha yako purke uache imani. Atatumia watu walio na Biblia ndio wataanza kukuvunja moyo. Amen. Lazima uelewe tu, injili ni vita. Musa hatatosha watu kirahisi rahisi jinsi unavyotaka. Na watu wanafikiri ya kwamba mimi nimeokoka, nikifanya biashara ni kama maziwa, ni kama mtu anayekunywa maziwa inashuka wa. No, ni vita. Wacha mchezo. Unasikia mtu kusema kama aishivyo Bwana, nasema kama Eliya hakutakuwa umande wala mvua. Ni kwa sababu watu wanamdharau. Wanadharau ujumbe Eliya alio nao. Anamwambia Ahaba utaona. Ilikuwa vita. Wachawi wakajaribu kutafuta Eliya kwenye uchawi wakamkosa, ili aje afungue. Wachawi wakashindwa kufungua iliyofungwa na Eliya. Haleluya. Kinachofungwa na kanisa hakitafunguliwa na wachawi. Haleluya. Biblia inasema nimewapa mamlaka ya kufunga na kufungua. Eliya alipofunga wachawi walishindwa kufungua mpaka Eliya mwenyewe aanze kufungua. Kanisa jielewe, wadada waliookoka mjielewe, wamama mliokoka mjielewe. Umepewa funguo. Funguo ni jina la Yesu, lituingize. Ni passport tu, ni funguo yenye uweza. Fungua maisha kwa jina la Yesu, fungua jamaa kwa jina la Yesu, fungua biashara kwa jina la Yesu, fungua afya, ni funguo. Haleluya. Hai, hai. Funguo ni Kristo. Nimewapa funguo. Eliya alipofunga, walozi walijaribu wakashindwa, kwa sababu kile kifuli hawakupata funguo, kwa sababu Eliya alienda nazo. Haleluya. Wachawi walikuwa na uwezo wa kuleta mvua, wachawi walikuwa na uwezo wa kuleta umande, lakini kwa sababu mtu wa Mungu amewapiga sawa sawa, akafunga na akabeba funguo, akamwambia Mungu, siitike mwingine nabii mpaka mimi. Akaenda na funguo. Ndio maana hata na wewe umeitwa na Mungu. Kama Eliya alishafunga, nyamaza tu. Haleluya. Mungu alipomwambia Yeremia, mtakuwa Babeli miaka 70. Wengine wakatabiri ni miaka 10, miaka 5 mtatoka. Lakini Yeremia akawaambia, hii mnayoongea kweli mko watumishi wa Mungu, lakini ni uongo. Watamaliza miaka 70 kwa sababu nililolinena litakuwa. Haleluya. Kwa hiyo neno la Yeremia halitavunjwa na wengine, kwa sababu amenena katika Mungu. Kanisa tunapoongea, unaongea juu ya maisha yako, yanakuwa vile. Hata mchawi afiki analikuta neno lako kwa kazi yako, analikuta neno lako kwa watoto wako, analikuta neno lako kwa maisha yako, anashindwa. Tuna watu wanaojinenea mabaya, tuna watu wanaojionea. Kwa hiyo na shetani anawaonea. Walitufundisha kwamba ukijichukia nani atakupenda? Mwenyewe unapoangalia kwenye kioo unajichukia, unataka nikupende wakati wewe hujipendi? Potelea mbali. Mwenyewe hujipendi, wewe unataka nani akupende usiyependeka? Na maandiko yanasema penda jirani yako kama unavyojipenda. Sasa wewe hujipendi, utapenda jirani namna gani? Penda jirani yako kama unavyojipenda. Unajichukia, sasa utapenda jirani? Unajiangalia unasema hakuna kitu. Unasahau neema ya Mungu. Haleluya. Neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Unapojiangalia ndani ya kioo, angalia neema ya Bwana itakufunika. Ukiangalia mtu sana utaona kama ina makosa.
Si ndio? Ukinichunguza utaona makosa. Ukichunguza Mseka sana utaona na makosa. Wewe oa tu, acha. Haleluya. Tuamini Mungu kubadilisha mazingira ya Butembo kwa njia ya habari njema. Tuamini Kristo zaidi ya kuamini wachawi. Mimi nina hasira kubwa na wachawi wa hapa kwa sababu ninawapiga sawa sawa na nitafanikiwa. Haleluya, nitafanikiwa. Kwa injili tutafanikiwa. Nitawapiga katika jina la Yesu. Usiku na mchana nitawapiga na kuwaikalia shingoni katika jina la Yesu aliye hai, mpaka tutapata njia. Hata wabine, hata waague, hata wafanye chochote, hata wapige fimbo zao chini, zote zitamezwa. Moto wa Bwana lefedevora itaziteketeza kila maneno yote, kila bariere, kila ukuta, kila viambaza vitaungua, vitaungua, vita. Walozi watakula wembe, watakula wembe, watakula wembe, wachawi watakula wembe. Haya, ya, ya, ya. Watakula wembe. Hai, simama kwa miguu yako, ambia jirani yako, walozi wa Butembo watakula wembe katika jina la Yesu. Mwambie, mtikise, hata kama iko mbali, muendee, mkimbilie, mwambie walozi wa Butembo watakula wembe. Yambaloyo watakula wembe, watakula wembe, watakula wembe, watakula visu, watakula wembe wachawi. Ha, wacha tu, wacha tu injili ienee. Hakuna mlozi ataloga ili afanikiwe ndani ya hii mji. Hakuna mfumo atakayefanikiwa. Watatulika, watapasuka. Nasema watapasuka katika jina la Yesu. Watajaribu, watapasuka usiku, watapasuka mchana, watahangaika. Injili itahubiriwa na waliopooza watasimama. Inua mikono yako nikubariki. Kama kuna ugonjwa kwenye mwili wako leo ni mwisho. Kama kuna kivuli juu yako ni mwisho leo. Kivuli cha kufa, kivuli kinachosimama mbele usiendelee. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, kwa ajili ya hawa walioko hapa na kwa maelfu za wengine wanaotufuatilia kwenye TV mbalimbali kwa dunia, kwamba wewe ni Mungu. Fimbo za wachawi zilizowatisha wanadamu katika jina la Yesu aliye hai naziteketeza, zinamezwa leo. Fimbo za magonjwa, fimbo za maamuzi mabaya, fimbo za kuharibu watoto wetu, fimbo za kuharibu mimea yetu, fimbo za kuharibu huduma na vipawa, nazichoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa Roho Mtakatifu utembee, utembee na kuokoa maisha ya kila aliyeko hapa na wote wanaotufuatilia, waliopooza, viziwi, mabubu, viwete, vilema, na wote walio na vipaku kwenye miili yao. Natangaza amani, natangaza ufufuko. Kivuli cha mauti, kivuli cha kushindwa, kivuli cha giza kikuondokee katika jina la Yesu aliye hai. Nakiri neno la Bwana juu yako, nakiri neno la Bwana juu yako. Uwe mzima kabisa kuanzia kichwa na miguu yako iwe salama. Kila akili chafu toka kwa jina la Yesu. Kila mawazo ya dhambi, kila mawazo ya uovu, kila gereza iliyokufunga toka ndani. Huu ni wakati wa Mungu kwenye maisha yako. Huu ni wakati wa Kristo kwenye maisha yako. Huu ni wakati wa Bwana ndani ya nyumba yako. Huu ni wakati wa jamaa yako kutembelewa. Katika jina la Yesu aliye hai, uwe mzima na uwe muheri wa afya. Oh. Kama kuna mahali unaumwa, pagusa dakika moja. Hata kwenye mtandao kule mahali unaumwa, paguse. Leo ni ishara. Neno hili litatoka. Limetoka na muujiza wa Mungu juu ya wagonjwa walioko hapa. Kwa jina la Yesu, kila maumivu toka. Huwezi kubaki hapa tena. Injili isikike kwenye mili hii iliyo na magonjwa, kwenye masikio hizi za uziwi, Katika jina la Yesu. Vichwa kuuma kila wakati, toka maumivu ya kichwa katika jina la Yesu aliye hai. Toka maumivu ya migongo, viuno, mishipa kutetereka, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Nakiri uzima na ukombozi ndani ya mwili wako, kuwe amani kuanzia saa hii. Natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, popote uliko, popote uliko, pokea muujiza wako, pokea neema ya Bwana, funguka uwe mzima katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema, pokea nguvu. Kila pepo wachafu watoke kwenye maisha yako, watoke kwenye barabara yako, watoke kwenye maisha yako. Kila uvuli, kila uvuli wa giza ondoka kwenye maisha ya watu. Kila vivuli kwenye sura za watu na viondoa leo. Nakiri amani, nakiri ufufuko katika jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu, asante. Kwa hivyo ni mapenzi yako kokote wanakonifuata duniani wote wapone na ushuhuda wako uwe juu ya maisha yao. Wale ambao shingo zimewasumbua, wale ambao vichwa vimewasumbua, migongo na pressure kupanda na kushuka, kwa jina la Yesu, vita yako Bwana ameichukua. Leo wewe ni mzima, ipokee hivyo. Shangilia kwa jina la Yesu, imetendeka. Piga yowe na vigelegele, shangilia Jehova.